Wanafunzi, wazazi na walimu wa halmashauri ya mji wa Masasi wametuma salamu za shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa shule mpya za Darajani na Jida zilizowasaidia kupunguza kero ya kurundikana kwa wanafunzi katika madarasa. Shule ya msingi Darajani imesaidia kupunguza idadi kubwa katika shule ya msingi Mkomaindo ambapo zaidi ya wanafunzi 1200 walirundikana shuleni hapo. Pia Jida Sekondari imejipanga kupunguza idadi ya wanafunzi wanaofaulu kutoka shule ya msingi Mkuti na Kitunda waliokuwa wakirundikana shule ya kutwa ya Masasi. Wanafunzi hao wamekiri kupungukiwa na adha hiyo pamoja na kutembea umbali mrefu kama wanavyoeleza.
Natoa shukrani kwa serikali ya CCM ikiongozwa na Mama Samia, ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea madarasa, madawati, viti kwa ajili ya kukaa, na ametujengea shule jirani kwa sababu tulikuwa wengi tunajirundika darasani. Kwa hiyo ametujengea, tumeweza kupungua, wengine wameweza kupunguzwa kwa shule ya jirani.
My name is Uru Nyazige Kiraga and I am here in front of you, the District Commissioner, to say thanks to the head office and the government of Tanzania. I may start with the government of Tanzania. I say thanks to the government of Tanzania for increasing for us so that everyone can sit while having a space. And I may thank the government for increasing for us desk so that desk and for giving us chairs and tables so that everyone can sit on his or her desk.
Naitwa Ellen John, ninatokea mtaa wa Kitunda. Nashukuru kwa kutusogezea shule, kwa maana tukipoenda kulikopo mbali sana. Sasa hivi tunapata urahisi wa kuwahi shuleni.
Aidha, walimu wametoa neno la shukrani kwa uwepo wa shule hizo.
Namshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea miradi mbalimbali ambayo inatusaidia sisi walimu pamoja na wanafunzi, kwa sababu inatusaidia pia kupunguza msongamano wa wanafunzi wengi darasani. Hii inatusaidia sana, inaturahisishia katika
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tu kwa ufupi, tunamshukuru kwa sababu shule hii ina idadi kubwa ya wanafunzi zaidi ya 1200, lakini kwa kazi ambayo ameifanya tumepata shule mpya sekondari ya Jida ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa sekondari yetu. Kwa wanafunzi baadhi ambao walipaswa kuja hapa wamepelekwa kwenye shule jirani. Kwa hiyo tunashukuru sana, hii imesaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani.
Na napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea maendeleo, kuleta wanafunzi wengi, kutuondolea changamoto ya wanafunzi kwa kutengeneza shule ya jirani, shule ya sekondari ya Jida. Kwa hiyo sina cha kusema, ila napenda mheshimiwa aendelee kutufikiria na sisi walimu.
Baadhi ya wazazi wa wanafunzi wanaoishi mazingira jirani na shule ya msingi Darajani nao wametoa shukrani kwa kukiri kupungukiwa na adha hiyo kwa watoto waliokuwa wakitembea umbali mrefu.
Kwa jina naitwa Matthew John. Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa mradi wa shule, maana hata watoto wetu walikuwa wanasoma sana mbali kule. Kwa hiyo kwa ujio wa shule hii hapa, kwa kweli imetuwezesha watoto wetu hawatakuwa wanaenda kwa umbali ukilinganisha na msongamano wa watu barabarani. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Tunashukuru sana serikali, tunashukuru serikali hii ya Mama Samia Suluhu.
Kasi ni mkazi wa mtaa wa Darajani. Kwa kweli tunashukuru sana tulivyojengewa hii shule. Alafu kama mtaa wetu tupo karibu sana na hii shule. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kitendo alichokifanya.
Barnabas Simonje, jina maarufu naitwa Gulamali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Darajani. Kwa kweli sisi wana Darajani tumeshukuru sana kupata haya majengo ya shule ya msingi, sababu watoto wetu wengi walikuwa wanapata tabu ya kutoka huku chini hadi shule ya msingi huko Maindo, na kuna baadhi ya wanafunzi wengine sababu ni wadogo, tuna changamoto ya kuvuka barabara hapa kwenda shule ya Maendeleo.